Hayo mafanikio.
Wale Horoya wakati wanachukua sita, mama pia sio?
6 au 7 bwana, mbona punguza?
Saba.
7.
Walikula saba wale.
Saba mama ile
Kwa hivyo vitu vinaenda sambamba.
vinaenda sambamba.
Lakini pia mama aliingia kwenye historia. Kuna mtu alikula 5 juzi juzi, yani miaka hii katika msimu huu hapa.
Wa ligi
Unazungumzia wale familia kwa familia sasa.
Utawala wake.
wanafamilia
Sisi nani Simba Sports?
Simba Sponga.
ni wakati wa mama
Simba Sponga.
Strong.
Nikajua
juzi
Si wakati wa mama.
KMC
Of course.
Wakati wa mama.
Yanga kafungwa na Azam, si wakati wa mama
No, yani kiufupi kiungo anachotaka kusema watu wamekula 5-5 katika ligi ya Tanzania, mama akiwemo.
wakati wa mama, mama akiwepo,
Maana una marinate sana kiungo.
manake si Azam no
Nimekurahisishia.
Mama bana.
mama, manake Yanga kala 5, KMC 5,
JKT.
Yanga kala tena.
JKT 5,
Kala 5 na nani?
Yanga kala tano.
Yanga alikula sio Yanga, Simba kala 5.
Shehe, futa kauli.
Niweke sawa, Simba kapigwa 5.
Ngoja kwanza, futa kauli bwana Zuberi.
Nishafuta kauli, Simba kafungwa 5.
Hapana, usikiliza. Sema tumie neno moja tu. Kipindi hiki mama watu wamekula kula 5-5.
No, of course.
Tuwataje.
Yani kiufupi tu.
au mama kashuhudia tano tano nyingi.
Mama kashuhudia 5 kweli.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza kusema mama amekuwa na bahati na Yanga au?
Mama amekuwa na bahati na football ya nchi.
Na football ya nchi kwa sababu
Lakini ni Yanga kwenye hizo 5-5.
Nasema kwenye hizi 5-5.
5-5 Yanga.
Kwenye miaka ya nyuma, kilio chetu sisi hapa toka tukikaa hapa tunazungumzia kuhusiana na stakeholder mkubwa wa kwanza kwa ni serikali.
Serikali, serikali, serikali.
Serikali, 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 serikali.
Yani ilikuwa inatajwa mara 80 kila kipindi.
Lakini unaona kwenye kipindi hiki involvement ya mama kwenye involvement ya serikali ambayo inaongozwa na mama imekuwa ni kubwa, ni kupita ambavyo unaona.
Ya kubwa ya serikali.
Siku za nyuma ulikuwa unaweza kuona hizi kwenye level ya klabu, club zinakuwa kama ziko peke yake, lakini this time around serikali inatia mkono kwa nguvu zote. Ukisikia sasa hivi hamasa iliyokuwepo ni kuhusiana na timu zetu mbili kucheza kwenye hatua ya quarter final.
Ndio.
So nasema kwenye mazingira yoyote mechi zetu za kwanza hapa nyumbani za quarter final ni lazima wananchi wote wa Tanzania wafurahi.
Sana.
Lazima Watanzania wafurahi.
Lazima wafurahi.
Hapo ndipo tutakuwa tumetimiza malengo yetu mengine makubwa. Na ndio maana unaweza kuona kilio cha serikali kutengeneza kitu kinachoitwa solidarity.
Solidarity, mshikamano, mshikamano
Nadhani umesikia solidarity, so inaimbwa inaliwa solidarity, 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 solidarity.
na inaonekana
Umemsikia waziri mwenye dhamana ya michezo anazungumzia solidarity muda wote, sio? Kwa hiyo ndani ya serikali ya nani? Ya mama.
Ya Mama Samia hiyo
So mama, yeah, respect.
lakini pia naona mkongwe wetu tunayasemayo kama sekta ya michezo inafanya kazi ya kisekta sasa hivi.
Kuwa
Ni kazi ya kisekta inaonekana.
na ni kwa sababu unajua huwezi kufanya kazi kama huwezi kupata support.
Support usimamizi
Right. Sasa unajua kuna sehemu unafanya kazi alafu unasema mimi niko kwenye kazi?
kwenye kazi au pale.
Niko nyuma yangu nani yupo? Sijui umeelewa?
Aliyekupa kazi anaelewa kazi unayoifanya.
Anaelewa anachokifanya, hicho ndio kitu cha msingi sana. Lakini nadhani pia hata uwekezaji kwenye kipindi cha mama, uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana.
kabisa.
Nadhani kama kuna eneo ambalo Premier League ya nchi imepata sponsorship kubwa kupitia TV rights ni kipindi hiki.
Ni kipindi hiki cha
Kabisa.
Si mnakumbuka hiyo?
Na
Mpunga mrefu kwenye zoni yetu hii ya CECAFA, mpunga mrefu wa TV rights. Nadhani ni kipindi hiki, sio?
ni kipindi hiki cha mama.
Kwa hiyo nadhani stakeholders wengi wameifuata serikali kama stakeholder wa kwanza na wao wameingia hapo. Lakini mafanikio hayo yazungumzi kwa pasipo kumtaja mkuu wa nchi. Amekuwa mstari wa mbele. Amewapokea watu, amewafurahisha watu, ameuliza vipi mnataka tu msaada gani, amesaidia kwenye yani sekta zote. Hata masakata ya juzi juzi kwenye timu za mashindano mechi nyingine hizi nini nini
Kabisa.
Nafikiri vyama vingine vya michezo,
vyama vingine vya michezo, nadhani unaweza kuona. Na nadhani pia kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu nchi imeanza kupeleka wanamichezo wengi katika All African Games.
KMC.
Ufadhili pia kwenye michuano ya wanawake
Mara ya kwanza. Si pia umeona?
ufadhili michuano ya wanawake
upande wa CECAFA au
Haya, angalia timu za wanawake. Ni kipindi hiki pia timu za wanawake zimepata mafanikio sana.
kuliko nyakati nyingine zozote,
Zozote.
Umeona bana?
na namna ambavyo usimamizi ulivyokuwa vema.
Mama amepewa mashindano. Nadhani nafahamu. Siku na Samia Cup.
Yeah.
Samia Cup
Sababu ni nini? Uwezo.
Anaupiga mwingi.
Anapiga.
anaupiga mwingi na unapigika na inaonekana pia.
Kabisa. Na katika haya yote ambayo tunayazungumza kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, jambo lingine kubwa kabisa ambalo mpaka sasa hivi nahisi linaendelea kuzungumzwa ni kile ambacho kimejitokeza hiyo jana, ile taarifa ya waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro Kuhusiana na uwanja ambao unatarajiwa kujengwa kule Arusha ukigharimu pesa nyingi sana, 286 bilioni, yes, 286 bilioni.
Yes. 286 bilioni. Na wakati mimi inatajwa hii fedha, mimi nilitazama tofauti. Unajua viwanja
Sasa wakati kabla hujaenda huko tumsikilize waziri mwenyewe.
waziri
Yes, anasemaje kuhusiana na hili?
Mafanikio makubwa kuliko lolote katika sekta ya michezo ni huu mkataba utakao saini leo hapa. Katika miaka hii mitatu, haya ni mafanikio makubwa zaidi. Alifanya hivi Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea uwanja huu tuliopo sasa. Mheshimiwa Samia anakuwa rais wa pili kurudia kile ambacho kilifanywa na hayati Benjamin Mkapa kwa kutujengea uwanja wa kisasa kuliko wowote pale Arusha. Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwanja wa mama utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Matukio mengi ya kimichezo yatafanyika pale, na kwa Arusha kipaumbele namba moja ni sehemu za kukimbilia riadha. Utakuwa na vyumba vya watu mashuhuri katika pande zote mbili. Hapa Benjamin Mkapa hakuna vyumba vile vya watu mashuhuri, sio sehemu ya kukaa, vyumba kabisa. Unakaa kwenye chumba kama hiki alafu unaangalia mpira kwa hapo. Sasa kule vitakuwa pande zote mbili za uwanja. Pande mmoja utakuwa ni kwa ajili ya serikali na itifaki nyingine, upande wa pili kwa wafanyabiashara na makampuni. Utakuwa na ofisi kwa nje 10, sehemu ya makumbusho na huduma zingine ambazo zitafanya uwanja ule utumike kila siku, sio siku za mechi. Uwanja ule utakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027. Utakuwa ndio uwanja mzuri kuliko wowote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na umekaa katika mji wa Arusha ili kuchagiza na kuchochea maendeleo ya utalii.
Haya, huyo ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro akizungumza kuhusiana na hili la uwanja 286 bilioni. Kwa ni pesa nyingi sana ambazo zitatumika kwa ajili ya uwanja huo, na kubwa hasa ni katika masuala mazima ya kuchochea tu mambo hayo ya sekta ya utalii kiujumla wake. Lakini pia tunafahamu mbele yetu tuna mashindano ya AFCON 2027. Watu wanaangalia pia mambo yataenda namna gani katika viwanja hivi ambavyo tunatamani kuweza kuvitumia na mambo yaende vizuri kabisa, kwa sababu mpaka sasa tuna uwanja wa Mkapa, tuna Amani Stadium kule Zanzibar, na mambo mazuri ndo kama haya tena tunaendelea kutaarifiwa.
Zanzibar
Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema na zuri kabisa katika sekta hii ya michezo kiujumla, kuona namna ambavyo kama nchi tunaendelea kupiga hatua kubwa kabisa, kwa sababu unapozungumzia uwanja wa Mkapa na pesa zilizotumika imekuwa ni kama mara 4 hivi, si ndio? Kama si tatu kwa pesa hizi ambazo zimetajwa hiyo jana.
mara nne kama sita hata zimetumika.
Kwa tarudi hapa tutakuja kusikia zaidi kutoka kwa wachambuzi wetu kwa kile ambacho tuko nacho kwa siku ya leo. Tutarudi hiyo baadaye. Turudi kwenye hili la uwanja. Yes, uwanja mkubwa kabisa huu ambao tumemsikia Dr. Damas Ndumbaro akilitolea ufafanuzi katika kuchochea katika masuala mazima ya utalii, lakini sisi tunachokiangalia zaidi ni mafanikio tu haya ambayo kama itawezekana basi itakuwa ni mambo makubwa kabisa ambayo yamefanyika pia chini ya rais huyu huyu ambaye tunamzungumza, Samia Suluhu Hassan.
Nazungumzia yeye ni familia respects.
Respect.
Wakati inatajwa gharama nilisema mimi kwanza, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natoa kipaumbele sana uboreshaji wa miundombinu ya michezo na hususan mpira wa miguu katika nchi, lakini nilivyosikia zile gharama nimevutika mara mbili.
Ndio. Mara mbili.
Unajua gharama, unajua kuna watu wanataka kuoanisha hapa ile ya zamani na sasa. Unajua hizi gharama kubwa sasa hivi kwenye kiwanja sio kwamba zinakwenda kwenye capacity ya watu tu, ni pamoja na miundombinu ya kiwanja. Miundombinu ya kiwanja kuna parkings, barabara za kwenda kiwanjani, unaelewa vizuri? Sababu ukiangalia uwanja wa Taifa pale kiuhalisia, sio? Kuna vitu kama vilipungua watu walikuwa hawajui. Mfano kuna barabara ziko jirani na uwanja.
Lakini uwanja kwenda kujengwa nje ya mji lazima ujue pale Arusha kiasi fulani kwa namna ambavyo umetengwa. Kwa hiyo lazima kuwa na miundombinu himilivu ya kwenda kwenye uwanja wa taifa, huduma mbalimbali kwenye uwanja wa taifa. Kwa hiyo ni zaidi ya kuitazama pichi ndani. Elewa vizuri. Na ile miundombinu ya kawaida ambayo wengi wanasema sa uwanja tu, lakini huu ni special, maana yake una umaalum. Na ndio maana unaona kama una thamani maalum. Kwa hiyo kabla ya kulitazama jambo kwa kuliona haraka, ndio maana imekwenda kuakisi hiyo gharama. Lakini moja kiwanja ambacho kinaweza kuwa na kivutio kikubwa sana barani Afrika na kama si ukanda wetu huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu kwa namna ilivyo kupata uwanja wa watu 30 na akisi ya miundombinu yenyewe inavyokwenda kuwa na haswa viwanja vya kileo ambavyo vinajengwa kwenye maeneo ambayo yanakuwa exile, lakini yakiwa na mvuto wa kipekee wa utalii wa kimichezo na kwenda kutazamia, ni moja ya uwanja bora sana. Tuache tusubiri.
Sawa, Huruma, tumezungumza mengi sana kuhusiana na haya ujenzi wa uwanja. Uwanja tumetambulishwa jana ramani na namna ambavyo utakavyoonekana pale Arusha. Na kipi ambacho kimekufurahisha hasa kwenye ujenzi wa uwanja huu ambao pia utakuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON?
Uwanja unaitwa Samia Suluhu Stadium, eh?
Unapendekezwa kuitwa
Umependekeza au imepita?
Okay.
Imepita hiyo.
Imepita.
Imepita eh? Wala hakuna mjadala kwenye hili.
Mjadala haupo, hiyo imepita.
Limepita bwana, pendekezo lina tija hili.
Sawa.
Yeah, kikubwa ambacho mimi kimenivutia of course kwanza ni kwamba tuko tayari. Yes, yeah, tuko tayari kwa ajili ya AFCON 2027. Yes, kwa sababu unajua wakati tunapewa hili jukumu watu wakaanza kuuliza sasa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje kuhusiana viwanja. Of course watu nawaambia, lakini wanasema watu wengine ni Tomaso, haamini mpaka aone, umeelewa?
Aone
Sasa hivi inavyoonekana kwamba tayari tunao huo uwanja ambao unajengwa ni ishara kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya AFCON 2027. Lakini kitu cha pili of course ni kuona viwanja bora vinazidi kuongezeka kwenye football yetu.
Kabisa.
Umeelewa? Na kwa sababu unajua tumeshazungumza sana kuhusiana na viwanja ambavyo tulivyo navyo. Na sometimes inafika hatua tunalaumu mpaka production za Azam TV, lakini hii yote ni kwa sababu viwanja vingi, miundombinu ambayo imejengwa haikuweza kufikiria kwamba itafika time football itakuwa televised, tutaangalia mechi kwenye TV.
ya viwanja.
So kuna mahitaji mengine ambayo yatakuwepo, sawa, ili kuweza kufanya tupate proper production ya hizi mechi. So vinavyoongezeka viwanja kama hivi, kutakuwa na uwanja wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari tunao Benjamin Mkapa, tayari tuna Chamazi Complex, umeelewa? Yes, lakini unafikiria of course Young Africans wameshasema kuhusiana uwanja wao, umeelewa?
Wako na mpango wa uwanja wao wa Kaunda.
Lakini pia zikitajwa, yes, sasa zikitajwa hizi gharama bilioni 286,
Mpango si matumizi, lakini Huruma.
Lazima kuna kitu kita click kwenye akili yao.
capacity hiyo ya elfu, umeelewa?
Watu 30,000.
Si 40,000, ni 30,000.
No,
30.
30,000, 30.
30.
30, yeah.
So inakuonyesha kwamba pia hata kwa vilabu ambavyo vinafikiria kujenga uwanja wa capacity hiyo wanapaswa kujipanga vizuri.
Kujenga uwanja wanatakiwa kujipanga namna gani?
Yani it's not a joke.
Yeah.
Lakini kuboreshwa kwa miundombinu of course ni jambo jema sana. Unajua viwanja ambavyo tuko navyo, unajua sometimes tunaweza kuwalaumu walimu kwamba bana hii timu mbona pira lake halieleweki, mbona football haivutii,
Mbona pira alitembei?
Alisembei.
muda wote mpira uko hewani, umeelewa? Lakini sometimes mwalimu unalazimika kubadilisha style yako, imani yako juu ya mpira wa miguu kulingana na aina ya kiwanja ambacho mnakwenda kuchezea.
Ni hii miundombinu.
Umeelewa? So vikipatikana viwanja kama hivi, maana yake ni kwamba walimu pia watashinda mechi kulingana na style ya play ambazo wao wanaziamini. Umeelewa? Lakini pia technical improvement ya players wa kwetu. Sio sometimes miundombinu ambayo tuko nayo, mchezaji kucontrol mpira mpaka uombe, naomba nikutulize, samahani, samahani Tunu, naomba, yani unaomba
Kwa sababu wenyewe unakuwa hautaki kutulia.
unadunda dunda, unaelewa, unaomba mpira uutulize yani,
Yaani mtu anacheza yaani mtu anacheza kwa machale, nitaupata itakuwaje eh?
Yeah.
umeelewa? So kiwanjani mchezaji anakuwa na vitu vingi, anakuwa anafikiria namna ambavyo atacontrol mpira, umeelewa, maamuzi, anafikiria mbinu za mwalimu.
Mpira, maamuzi.
So Wachezaji sometimes wanakutana na vitu vingi sana. Umeelewa? Yes, changamoto za kiwanjani.
Changamoto ya.
So lakini kuongezeka
Unataka kuutuliza mpira, umesha kupita tena kule kule.
Mpira unajua ule una safari. Lakini pia kuna chachu itaongezeka.
Yes, hiyo chachu ambayo itaongezeka utakuja kuizungumza baada ya.